Serikali ikifanya kila jitihada katika kuhakikisha inakomesha vitendo vya ujangili kwenye hifadhi za taifa. Askari 17 wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo kilichopo wilaya ya Geita katika mkoa wa Geita na mmoja wa hifadhi ya Kitulo Njombe wameachishwa kazi baada ya kukutwa na hatia ya kujihusisha na vitendo vya ujangili wa uvuvi na uvuvi haramu kwenye eneo la maji la hifadhi, ikiwemo kutoa siri za kazi, huku wengine 14 wakichunguzwa. Taarifa kutoka Geita inasomwa na Goza Chuma.
Akitoa taarifa fupi ya hifadhi kwa naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine John Kanyasu, mkuu wa hifadhi hiyo John Gara amesema watumishi hao wamefukuzwa kufuatia tume ya uchunguzi wa makosa yao kujiridhisha pasina shaka kuwa wanafanya vitendo hivyo wakishirikiana na majangili.
Tumeendelea kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa watumishi wanaothibitika kujihusisha na ujangili. Pia tumeongeza doria za muungano.
Hata hivyo, askari wawili kati ya 14 wanaochunguzwa kwa tuhuma za kujihusisha na ujangili wakaelezea namna ambavyo hawana imani na tume iliyoundwa kuchunguza tuhuma zinazowakabili na kumwomba naibu waziri huyo kuingilia kati sakata lao ili haki itendeke.
Lakini kwa nini mwajiri anitengenezee vitu ambavyo sivifahamu? Na mbaya zaidi, hivi vitu vimetufanya sasa hivi jamii hainielewi.
Simu zetu zishachukuliwa, zilichukuliwa muda mrefu tangia mwezi wa 4, zinafanyiwa uchunguzi. Lakini katika mienendo ya mashtaka ilivyoenda kwenye mashauri ya waliofukuzwa wenzetu hao, hakuna sehemu ambapo ushahidi ulionyesha kwamba zile simu zimetumika.
Sisi tunafanya kazi ya kusimamia haki na hatuwezi kuruhusu chombo ambacho kiko chini yetu kuonekana ni chombo ambacho kina dhulumu haki watu wake. Kwa hiyo tutayafanyia kazi hizo changamoto ambazo umezisema, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo namna ya kuimarisha kuhusu huduma.